Hadija mama, ulinipeleka juzi kwenye yale ya kulamba, leo unataka nilambe tena. Yale madude ya baridi ni matamu, ni matamu. Yaani Hadija, huku mjini mna enjoy sana. Unajua hivyo vitu kule kijijini hamna. He? Nikakamata, yaani linaliwa, ni litamu, unalamba tu. Yaani hey, he, Hadija, linaitwaje lile? Unajua nimeshasahau. Nimetamani na leo nipeleke basi. Ni tamu, yaani ukilila lile. He? Unasikia kamoyo kameburudika. Eti ni maziwa yale yamegandishwa gandishwa. Hebu niambie Hadija, nielezee mjomba wako. Unajua sasa na mimi ubongo wangu sasa hivi umeanza kutamani vitu vya mjini vingi.
He, mjomba, usiniambie unataka ice cream. Mjomba we mtu mzima ujue. Mi nikajua mjomba unatania, kumbe kweli unataka ice cream. He, hii familia jamani imejaa matatizo. Hivi hii familia ina watu wa aina gani? Mbona nyinyi watu mnanishangaza? Yaani mjomba kama mtoto, mama kama mtoto, mimi tena mtoto wenu ndo nishakuwa mtu mzima. Yaani mimi ndo ambaye nawalea na niwaonyeshe njia. Mjomba wangu. Yaani sasa hivi mimi naenda katika shughuli zangu na niambia kwamba unatamani unataka ice cream. Mjomba, ice cream. Hebu mjomba, shuka kwenye gari yangu kanywe kahawa na wale wazee wenzako. Upige pige hadisi mbili tatu. Yaani kumbe kukaa kwenye gari kote kukakamaa hapa unataka ice cream. Hakuna mahali ambapo nakupeleka ukale ice cream. Siku zile ilikuwa bahati mbaya tu kwa sababu tulienda supermarket kwenda kuchukua vitu basi. Wewe unafikiri nitachoma mafuta yangu kabisa nikakupeleka ukale ice cream? Mjomba, kweli hiki kiama.
Hadija mama, umemzomesha mjomba wako maisha matamu. Unajua Hadija, hata nikifa sasa hivi uko kwenye jeneza nitasema nimekula ya dunia. Sasa unakufa eh? Umezaliwa ukafanya kazi ngumu eh? Ukafa hapo hapo. Sasa utaenda kusimulia nini? Ni kwamba nilishika jembe sana eh? Hapana, unasimulia yale uliyoyaona. Unajua utakutana na wenzako wajinga wajinga huko juu eh, lazima mtakutana wajinga wajinga kabla ule moto hujapita wa kuwachoma hmm? Lazima uweze kuwahadisia ya duniani yalivyokuwa matamu. Sasa Hadija mama, alafu Hadija mama eh? Nimesikia kuna kabaa pale unakunywa vitu ambavyo vimepimwa, si unipeleke sasa nako kwenye iko kabaa. Ukisha ninunulia hiyo unaitwa sasikim, sasikim. Nikisha kula hiyo sasikim, niende yako katika kabaa nikanywe vitu ambavyo vimepimwa bwana, niache kunywa kahawa. Unajua kahawa nimeshaanza kusikia figo moja linaanza kuguruma.
Mjomba, ilo figo naona sio litanguruma tu. Ilo figo litatembea mwaka huu. Mjomba, unavyojua kujipandikizia magonjwa, litatembea mwaka huu. Sasa sikiliza nikwambie mjomba, mimi muda wa kupigishana na wewe bla bla sina. Mjomba, hayo mambo mweleze yule mtoto wako umemwacha kule nyumbani, kwa sababu nyie ndo mnaendana. Mimi hayo mambo siwezi. Mjomba, pesa ngumu. Tafuta pesa yako, unataka kukaa mahali ujilie vya kwako, jilie vya kwako. Unafikiri mimi nakuzuia? Sikuzuii mjomba. Yaani hata nikukute umetapanya kabisa, umetapanya tena. Lakini mjomba, mimi hela yangu naitesekea, halafu nije kabisa nakupa hela yenyewe, sijui kesho yake itakuwaje, sijui kama nitakuwa nayo ama sitokuwa nayo, alafu nataka niitapanye iende wapi? Nimeipata babu, sasa hivi niacheni nifanye mambo yangu, nataka nifanye miradi yangu ya kimaendeleo. Sawa, nitakapoanza kula raha zangu sasa nisione mtu yoyote ananiambia fyuku, kwa sababu mimi mwenyewe nilicheza akili, nilicheza kama mimi.
Yaani Hadija, hujawahi kutoa pesa bila malalamiko. Kila wakati unapenda kulalamika, yaani unasema unamsema mpaka mjomba wako. Hey, Hadija, kweli mama yako anavyosema kwamba wewe ni kivuruge, ni kivuruge kweli kweli. Yaani unatuvuruga, unatuvuruga. Kuna wakati kila mmoja anasahau mama yako ajui amevaa nini, na mimi nasahau kama nimevaa suruali ama ni gauni, kwa namna ambavyo unavyonisema. Huu ni muda wa kwangu wa kwenda kazini. Ehe, umekuja na nini tena? Unajua wewe bana, wakati mwingine, hebu mwanamke asubuhi bakiza akiba ya maneno, kwa sababu kila wakati yani unanizonga zonga, unanizonga mke wangu, unanizongea nini eh? Mbona unanifuatilia namna hiyo? Yaani unanisokonyola kwa maneno tu, unanisokonyola kwa maneno. Haya, niambie, safari hii umekuja na lipi?
Baba Bili, umeona kijana wetu amesema anaumwa. Mimi nimekuja kukuambia kwamba umpatie pesa za kwenda hospitali, kwa sababu ile kadi wakati mwingine akienda hata atibiki kwa haraka, anapanga foleni, anapanga msururu wakati pesa umejaza huko. Hebu mpatie, mpatie, mpatie hiyo pesa ambayo ni ya kumpeleka hospitali. Si unamwona hata jinsi ambavyo mafua yalivyomjaa? Yaani unamwacha mtoto anaumwa huku nyumbani, alafu unaondoka unasema unawahi kazini.
Huko kazini unaenda kumfanyia nani kazi? Ama una familia nyingine huko? Kwa sababu sikuelewi, sikuelewi. Yani wewe ni kupita, ni kwenda na shughuli zako, kama sisi sio familia yako eh? Umesahau, umesahau mimi ndo ambaye nilinyanyua hii familia, na kama sio mimi usingekuwa na ako kakampuni. Umesahau sasa, umesahau ah? Ama unataka sasa hivi sasa nianze kukufanyia kama vile vijana wadogo wanavyowafanyia waume zao?
Hivi mama Bili, nikuulize, Bili anaumwa mafua, ni kijana mtu mzima, unakuja kunifata mimi baba yake, eti mtoto anaumwa mafua, ameshindwa kupambana apate kazi aweze kujitibu. Bili ana miaka mingapi? Anakimbilia miaka 40. Yaani unataka mimi baba yake nikatoa pesa mfukoni kwangu ya kumpa mwanaume? Yule ni mwanaume, sio mtoto mdogo. Angekuwa mtoto mdogo sawa, ningeweza kuelewa, nikapate kutoa pesa ambayo mimi baba yake mtu mzima nimepinda mgongo wangu ofisini, eh? Nimepinda mgongo wangu. Yeye ana kazi ya kukaa, mama yake ana kazi ya kumbadilishia wanawake. Leo amekuja na wa blue, kesho amekuja na wanjano, kesho amekuja na mwekundu. Kwanza sikiliza nikwambie, nenda kampime huyo mtoto wako, usikute tayari hata ana magonjwa mengine. Umekaa unasema anaumwa mafua, mafua, mafua. Umesikia wewe? Na wewe ndo ambaye utakuwa umemuua huyu mtoto.
Yaani Baba Bili, nimekuambia utoe pesa, sikukwambia uanze kumsingizia mtoto wangu anauma maradhi ya ajabu ajabu. Baba Bili, mimi huwa naangalia kwa macho, napima kwa macho eh? Huyo mtoto angekuwa anauma hayo maradhi ambayo unasema, unafikiri angekuwa vile? Angekuwa na afya yake njema namna ile eh? Baba Bili, usitake kunichanganya, usitake kunipanda kichwani. Hebu wacha pesa hapo tena, sitaki hata shilingi 100,000. Nimegairi, nataka shilingi 700,000. Anakwenda hospitali kutibiwa 700,000. Umesikia Baba Bili? Hiyo pesa ni ya Bili yote, wala hiyo pesa sio ya kwako. Umeshazeeka, hiyo kampuni umekataa kumpa mtoto wako kazi, unataka nani ampe kazi? Alafu unataka akachoke huko, unataka kabebe zake, unataka kabebe zake wakati baba yake ana kampuni, tena kampuni kubwa. Siwezi kumruhusu kijana wangu akateseke, siwezi kumruhusu kijana wangu akateseke. Leta hiyo pesa weke huko mfukoni.
Wewe si una pesa ambazo nilikuwa nakupatiaga, eh? Wewe si unazo pesa? Nenda katoa ile pesa ambayo nilikuwaga nakupatia, mpatie huyo mtoto wako, wala mimi sina shida na wewe, lakini usiingie katika mifuko yangu eti unataka mimi nimpatie mtoto wako pesa. Unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho unakitaka wewe mwanamke, tena usinizoee na kunipanda kichwani. Huwaga nakaa kimya, wakati mwingine nakuwa na kuangalia tu. Mimi ni baba wa familia, sio kinyago cha familia, na msinipeleke vile ambavyo mnataka nyinyi. Hii ni nyumba yangu na naweza nikaamua hata sasa hivi nikakurudisha na nikakufukuza, na hakuna mtu ambaye ataniuliza chochote. Umesikia? Utakwenda kwa baba Padri ukamwambie, na wala hata sitojali. Nitaoa mke mwingine mdogo zaidi yako na kumweka ndani ya nyumba hii, kwa sababu wewe naona heshima imekushinda.
Purenanga, purenanga. Yaani labda niwe nimekufa nimwone huyo mwanamke huku. Nasema labda niwe nimekufa nimwone huyu mwanamke huku na macho yangu haya. Hatoingia katika hii nyumba, hatoingia katika hii nyumba. Yaani nakwambia wewe, sikiliza nikwambia, leta hiyo pesa hapa eh? Na ukifanya mchezo na kwenda kubomoa kile ambacho umeweka huko kindani, sijui kisefu, sijui kitu gani, yaani nitakipiga shoka moja na nitatoa pesa zote, nitampa kijana wangu aende akatibiwe, aende akatibiwe. Haiwezekani baba yake ana pesa anashindwa kumpa mtoto pesa. Na
Hiyo 700,000 kwa taarifa yako, ni bora nimwongezee yule mtoto ambaye mlimleta wa watu hapa, akawa anawafanyia kazi asubuhi saa 6 na jioni. Rose, nadhani unamkumbuka. Nina mpango wa kumpatia leo hii milioni 5, milioni 5 akafanye biashara. Mmekaza kuwageuza watoto wa watu kama vile matakataka. Hawa wa kwenu ndio ambao mnawaona wana akili timamu. Sasa sikiliza nikwambie, hicho kisefu ukivunje, hicho kisefu ukivunje, hiyo ndio itakuwa njia ya kwenda nyumbani kwenu, na hii nyumba utaisahau. Mimi mwanaume naenda kazini, nikute mmegusa.
huyu Baba Bili nahisi anifahamu vizuri, hafahamu kwamba mimi kichwa changu huwaga kinaenda resi wakati mwingine. Atanitambua vizuri, na uzee huu hawezi kunipeleka kama mtoto mdogo jinsi ambavyo anataka yeye.